Kama nilivyowaambia bwana Baba Amina, mimi namfahamu kwa Mfaume, lakini yeye ameamua kuchukua nafasi hiyo kama alivyosema Pacheco kwa ajili ya kumtuliza Mama Amina. Mama Amina akiwa na mudi zake, wewe Pacheco anakuambia mood off. Mambo vipi ndugu yangu?
Magharibi.
Shwari.
Shwari.
Bwana, mimi clip zako nazipenda sana. Na kwa kuwa leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe, nataka nijue huwa inakukata kwa namna gani? Kwa sababu vurugumai za yule mama zinakuwa nzito sana. Muda mwingine anakung'ang'aniaga humu, hataki kumsikiliza mtu yoyote yule. Hebu niambie huwa zinakukata kwa kiasi gani, lakini pia kuna vitu gani ambavyo wewe binafsi umejifunza?
Mama Amina ni mtu anayependa muda wote niwe naye mimi, yani hataki niende kokote yani. Haswa haswa ni sawa sawa ni wanawake yani. Kinikuta na mwanamke wa aina yoyote yule, awe dada yangu awe nani awe nani, kwake noma. Kwa sababu Mama Amina anapenda ni yeye peke yake. Mama Amina ni mtu tu yani mwenye upendo wa ukweli na mwaminifu, hana upendo wa uongo.
Mwenye upendo wa kweli, mwaminifu.
Hebu ngoja kwanza Mfaume. Wewe unataka kuniambia kwamba ushampima kila kitu tayari, ushahisi kabisa yani kila anachokuonyesha yeye anamaanisha.
Eh, anamaanisha na
Na kule kulia kwake anavolia kule, mimi unajua najuaga anaigiza.
yani ni yupo serious yani kabisa, nipo serious.
Kabisa. Si. Unajua kuna watu wanawakataa kabisa, wanaambia baba Amina huyu hapa, anaambia usimtaki, mimi nakutana namtaka Mfaume tu.
Yani ana upendo wa ukweli kutoka kwangu, yani ananipenda sana.
Hebu muelezee kidogo kwa ufupi. Huenda sisi tumepata historia kidogo ya Mama Amina kwa ndugu yangu Pacheco. Mfaume, hebu muelezee kidogo kwa uchache tu Mama Amina unavyomfahamu wewe, ukiachana na upendo wake na nini, mazingira yake kwa ujumla unavyoishi naye.
Mama Amina ni mtu safi kama hujamtibua. Sema ukimtibua hapo moto unaowaka hapo huwezi kuuzima. Kama sijaja kuuzima mimi hapa na huja kuuzima ndugu yangu. Bila hivyo basi hapo kuna mtoto anayemweza. Mama Amina ni mtu safi, hana shida yoyote. Hana matatizo, anaongea na watu fresh. Sema yeye anapenda sana wauni. Mademu yafagilia nakwambia kabisa.
Kabisa.
Yani sema utakapomweka na wanaume wauni ndo anafurahi hapa na yani kila kitu chake hapa anafanya. Ukimwekea na mwanamke hapo unaweza usisikie hata sauti yake na mdote ndo kama vile matusi kama hivyo.
Kimya.
Lakini wanawake hawapendi, yeye anapenda sana wanaume.
Sawa. Mfaume, labda kwa namna moja au nyingine, kwa wale ambao labda wanamwangalia kwenye picha tofauti, wengine labda kutokana na madhaifu yake na nini, wewe una neno gani la kuambia? Kwa sababu nimeona hii wengine wanachukua tu viclip vyake kwa mtaani wanamrekodi na nini, huenda wewe ukiwa unapata zile videos na kuathiri kiasi fulani. Hebu tuambie kwenye hili.
Watu wanapenda sana kumchokoza. Na Mama Amina ni hapendi sana makuzi. Kwenye swala la makuzi hataki. Makuzi labda muda atakapokuwa kwenye hali ya furaha, hapo ndo mtataniana. Lakini ukimkuta kwenye hali ya sitofahamu basi wanamtibua sana, ndo muda kama ule pale mtu anaweza akamchokoza akamwambia bwana Mfaume demu wake ni mtu fulani,
Dula.
akakuletea noma. Shona bwana. Yaani ukimwambia tu Mfaume bwana demu wake yule pale noma, yani hilo noma sana yani.
Shida.
Kwa hiyo sasa kama vitu kama hivi pale ndio vile kwa moyoni kwake vinamkata. Ndio maana kama vile lugha mbaya.
Okay. Sasa hivi hapo yuko wapi kwa muda huu?
Sasa hivi yupo nyumbani kule katulia, tuna wauni, yeye kwake ndio furaha.
Kutoka hapa mpaka nyumbani kuna umbali kiasi gani? Maana mimi nataka leo niwaonyeshe kwamba Mfaume ana nguvu gani kwa Mama Amina.
Naomba
Hebu niambie umbali wake kutoka hapa studio. Maana leo tumefika studio kwa ajili watu waone mazingira hapa Pacheco na nini.
kuna umbali kidogo, sio sana, kidogo.
Sawa sawa. Sawa. Unamzungumziaje Pacheco? Kwa sababu naamini wewe na Pacheco umetoka mbali kidogo kwenye kazi na nini na nini, lakini mpaka kuja kumchukua Mama Amina na kukaa naye na vitu vinginevyo, sasa hivi umeniambia huko nyumbani ametulia. Hebu mzungumzie kidogo Pacheco kwenye kazi ambayo anamsupport Mama Amina na mpaka sasa hivi kupata lile jina.
Pacheco ndugu yangu ajitolea sana, yani tuseme tumejitolea sana sisi watu wawili au na tasnia yote tulikopo hapa. Tumejitoa sana tumpambanie ndugu yetu yule pale atimize malengo yake na ajione binadamu. Sio kisa ana mapungufu yake ndo ashindwe kumdharaulia au haki zake ashindwe kuzipata katika misingi kama sasa hivi Mungu kamjalia nyota yake imenyooka. Shona bwana. Bidi sisi tunamsupport, sisi wa ndugu zetu wa Tanzania tumsupport, watu wa nje ya nchi wamsupport. Yaani si kikubwa tunaomba tumsupport wote afike sehemu anapohitajika.
Sawa. Pacheco, hivi kuna utaratibu gani mmeuweka vizuri na ndugu yetu hapa Kwenye swala zima la labda kunatokea mtu anataka kumsaidia au labda kumsimamia kwenye kazi zake, mmeandaa utaratibu gani wa mikataba? Au kuna njia zipi ambazo mnazitumia kama akitokea labda tangazo kubwa, labda Pepsi au mtu yeyote mwenye kampuni anataka kufanya kazi na Mama Amina, mmeandaa utaratibu gani?
Utaratibu hapo upo, utapoingia deal kama hiyo basi utakutana na uongozi wangu na uongozi pia.
Wewe pia kuna uongozi hapa studio.
Yeah. Utakutana na uongozi wangu, ata arrange kila kitu, utamaliza.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Ndugu yangu Mfaume, sasa hivi umeshakuwa star. Najua labda huenda ulikuwa unaishi unatania, lakini sasa hivi nizungumze ukweli. Yaani ukizungumza Mama Amina basi kuna Baba Amina, ndugu yangu Mfaume. Imekusaidia kiasi gani? Kwa sababu lazima kila kitu kiwe na faida na hasara. Imekupa faida kiasi gani kwenye hili swala?
Imenifikisha kidogo, nashukuru Mungu. Siwezi kusema sijafika, nimefika. Kila sehemu nitakapoenda hakuna mtu asionijua. Na Mama Amina mtu mkubwa Tanzania hii sasa hivi ukizungumzia ni mtu mkubwa Mama Amina ni
Wife, superstar.
Sema mke wako.
mke wangu superstar, ni hakuna mtu anaibisha. Na anaendelea kufanya kazi.
Sawa, neno la kuambia watu ambao sasa hivi wanakutazama kama Mfaume lakini pia kama Baba Amina, kuna vitu gani pia vya kuwaomba au pia vya kutaka vifanyike? Kwa sababu wengine wanaweza wakawa wanakutumia wewe kama sehemu ambayo ya kukuchafua, wengine wanaweza kutumia kama sehemu ya kujifunza.
Si hapa Mama Amina yupo, yani tujitahidini tu kumsupport. Yani iko ndio kikubwa, ndio tunachokiomba. Support zenu ndo kila kitu.
Ndugu yangu Pacheco hapa aliniambia ana tabia kutoroka. Sasa wewe unakuaga wapi ndugu yangu? Yaani kwamba mpaka mke wako anaondoka nyumbani anaenda anakaa huko watu wanamrekodi, unakuaga wapi? Hivyo
Anatoroka hata hapa ikiwa anatoroka.
Shida inatokea ni kama siku hivi ndio huko ulongoni, ukakisikia tu kuna show.
Ufanya yetu wa kazi upo kimikataba. Yeah.
wewe na Elisha mna mkataba
Yeah, kimikataba.
kabisa. Hilo zuri kwa sababu kuna watu wanalalamikaga kwamba Elisha anaenda peke yake tu afu si hatuelewi. Mwisho wa siku tunakufa maskini na kuwaje Elisha? Kwa hiyo kumbe mikataba ipo.
Yeah.
Sawa. Na una muda gani wewe na Elisha?
Almost miaka 3 kama sikosei, kwa sababu Elisha nimekutana naye 2022. Yeah.
Kubwa hiyo ndugu yangu. Mpaka sasa hivi ni miaka 3.
Miaka 3.
Lakini mambo yanaenda
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu
kweli na amelisogeza kweli Pacheco. Pacheco limekuwa kubwa sana.
kabisa.
Na kumalizia labda Pacheco, kwa sababu mimi nadhani tutarudi na wewe tena, kwa sababu kuna mambo mengi tutakuja kufanya baada ya kuna project tumeisikia tutaka kuiachia. Kisha toka nataka turudi tena tuizungumzie project. Sitaki kuizungumzia sana hii kwa sababu kuna project inataka kutoka, tutakuja kukurudia tena. Hebu waambie Watanzania ambao wanamsupport Pacheco na wanapenda muziki wa Pacheco.
Cha kuambia watu waendelee kutusupport na watutie nguvu, watutie moyo, wasiturudishe nyuma. Sometimes unakuta kuna makomenti makali makali hadi unaogopa mtu, unaona hii safari mbona inaweza kutoa uzito hivi. Kwa hiyo yani waamini kupitia sisi, kwa sababu kama sisi tuliamini kupitia wao na wao waamini kupitia sisi. Cha kuomba zaidi yani watu support sana, support kabisa yani, kwa roho moja. Yeah.
Sisi watoto wa kimaskini bwana, tunaomba support zenu nyinyi wadau, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kwenda. Pacheco huyu hapo unamuona leo hii, lakini ukimwekea nguvu atakuwa Pacheco mwingine kabisa. Kwa hiyo kumsupport aweze kuweka nguvu zake kubwa kwenye kazi anazozifanya. Tunaamini kabisa kupitia Pacheco kuna kina Pacheco wengine. Si tunataka tufungue kama geng hapa, kama lile la Pluto lile.
Hapa tu kwenye wapo, mimi na wapo na maproducer na wasanii sema
Bwana wewe hapa hapa. Wapo hapa. Sasa kwa nini sasa jamani msimsupport Pacheco? Hebu bwana tueni nguvu zenu bwana. Sio support, sio hela tu. Na support ya vitu bwana Pacheco, mimi nimekununulia bwana mic kali, nimekununulia monitor, nimekununulia AC na nini, kwa sababu Pacheco na anatamani kuja na hawa kina Pacheco mnaona wako nje. Tutaenda kuonyesha, tutatoka hapa na Baba Amina, tutaenda kuonyesha. Pacheco, mimi nashukuru kwa time yako.
pamoja sana.
Bongo Trendy TV.